Wakati kuna story nyingi ambazo ziko behind ya Official Lynn, mwanamke ambaye anadaiwa kuwa ex wa Chibu, but inasemekana yeye na Chibu mpaka saa hii hawajamwagana. Yaani kuna time kama Chibu ndo anatoa zile budget, unajua zile bwana bwana. Sasa imekuwa kama ni kero au ni vitu fulani vya makusudi ambavyo anamzuchu ambaye sasa hivi tumethibitishiwa hivyo kwamba ndio mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa kuna vitu vingi anavyovifanya Official Lynn sasa hivi, watu wengi wanadai kwamba ni kama anamchoma hivi Zuhura ama Zuchu, kwa sababu ni kama sasa hivi amekuwa na wivu mkubwa sana. Juzi nilikusogezea video clip moja ya Official Lynn ambayo alizungumza pia kwamba anamiliki magari 4 bila kuwa hata na ujauzito wa mwanaume huyo ambaye hakutaka kumtaja jina. Sasa wengi pia wakasema sawa Chibu bado unafanya vitu vyako hapa. Yako mengi leo mimi nitakujuza, lakini pia unaweza kutoa pole nyingi kwa Zuhura Zuchu kwa haya ambayo anayopitia kwenye mahusiano yake. Unajua nini? Kuna time ambayo Zuchu mwenyewe anakuwa busy tu na mitikasi zake, lakini mashabiki bwana wanamtagi sana. Yaani chochote ambacho kinafanywa na mwanamke ambaye anatajwa kuwa na Chibu, basi Zuchu atatajwa hapo ndani. Inawezekana pia uko unajiuliza kwamba why watu wanazungumza hivyo ambavyo wanazungumza. Mahusiano ya Chibu, Diamond Platnumz pamoja na Official Lynn hayakuwahi kabisa kuwa public, yamekuwa private mara nyingi sana mpaka ile time ambapo Official Lynn mwenyewe alianza kukubali, kwa sababu Chibu pia hata alivyoulizwa yeye alikataa tu kwamba hapana, mimi hata bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Baadaye tuliona Official Lynn akiishi kwenye moja kati ya mjengo mkali ambao watu wengi pia walisema kwamba pale Diamond Platnumz ndo kafadhili, yani kila kitu kiweze kwenda sawa. Hata alivyoulizwa, alifanya interview alikataa. Lakini jana nafikiri pia aliconfess au vipi kwamba sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye na Nasib kuachana ni kwa sababu Diamond Platnumz alimchiti, na akasema yeye kwenye maisha yake bana, ukimchiti tu anazima data. Asa swali moja pia alikuja kuulizwa ni kwamba je, ni kweli wewe na Chibu mpaka saa hii hapa mnaongea, yani mna zile namba za simu mnapigiana na Diamond na nini? Akasema sana tu na tunachat ile kinoma noma. So ikawa ni kama ameconfirm pia moja kati ya jibu ambalo watu wengi wamekuwa wanasema kwamba sasa hivi ni kama Official Lynn amerudi kwenye mahusiano ya Chibu, halafu anamwonea wivu hivi Zuhura, amekuwa anafanya vitu vingi vya kumuumiza sana. Jana bwana ameonyesha jeuri ya matumizi ya pesa baada ya kukodi hapo private jet peke yake. Nafikiri pia alisema kwamba ile ni private jet ambayo imekodiwa peke yake kwa ajili ya kwenda kusherehekea birthday yake. Hivi unaelewa gharama za kukodi ndege nzima ukiwa mtu mmoja? Hii ndege si helicopter hii ya kupanda watu wawili. Ile kuna washikaji wanapanda sana, wanaenda Zenji, wanaenda wapi. Hii ni ndege ambayo inabeba abiria kadhaa hivi kuanzia 10 na zaidi kwenda nyuma huko, lakini ameikodi peke yake kwa ajili ya kusherehekea birthday yake yeye mtu mmoja. Sasa hakuna ambaye anafahamu ni mwanaume yupi ambaye yeye ana date naye. Na unajua hizi mambo za kukodi kodi private jet hizi bwana, Chibu ni mtata, anaelewa process inasibu. Oya, kama nawaona hivi timu Zuchu bwana bwana. Oya, Zanzibari ni aje? Mnaweza kunitumia pia ujumbe wenu sasa hivi tukaenda sawa hapo, kaniambia brother, hey, hiyo hapo imenigusa kidogo bwana, so poa au vipi? Wakati Zuhura pia yuko kwenye harakati za kuachia ngoma zake mbili kubwa ambazo tumekuwa tukizisubiri kwa hamu siku hii hapo ya Ijumaa. Sasa ndio hizi mambo pia zinaendelea. Sasa Chibu mpunguza hizi bwana. Najua kuna mwamba pia anasema amjui tu Zuchu ni mnene kinoma, anasema Chibu afu mtoto watu anakula vizuri sana, lakini Nasibu ebare. Ukiwa na mahusiano na mnyama mkali Simba Diamond Platnumz inabidi uwe na kiroho fulani hivi kizito zito, kwa sababu hizi mambo pia bwana hazivumiliki kizembe. Yaani stress nyingi, asipokutia yeye stress basi ukipita kwenye mitandao za kijamii kama Instagram utakutana na wadau pia watakupa vyako. Yaani uko zako huko unaambiwa oya, Simba ameonekana maeneo ya Serena huko, yuko na bibi mmoja hivi au vipi bwana bwana. Sasa hivi tunafahamu Chibu yuko zake Marekani, anaendelea kufanya baadhi ya project zake. By the way, congratulations nyingi kwake cause amekuwa anajituma every time, na tumeambiwa pia kuna ngoma moko nzuri inakuja, tuendelee kuisubiri kinoma noma, lakini huenda kuna matukio pia huko yanaendelea tu yajui. So nashukuru Mungu huko hakuna kina lokole bwana, tungevujishiwa vitu vya hapa na pale. Chibu bwana fresh, lakini bana, hivi ndivyo vitu vinavyoendelea. Happy birthday pia kwa Official Lynn pamoja na Wema Sepetu. Hawa ni wanawake wote ambao wamewahi kudate na Chibu D Simba.
Platinum mnyama mkali au vipi bwana? Moja kati ya wanyama ambao hawapendi kabisa kula majani, wao ni nyama tu. Sema nini freshi mpaka mida baadaye baadaye sana. Mikazeni wako naitwa Samba. See you next time.